bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo Bwana Yesu anatuletea neno zuri sana.
Ndiyo, ndiyo.
Ujumbe wa neno unasema epuka dhambi hizi. Haleluya.
Amen.
Epuka dhambi hizi zitakupeleka jehanamu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Msomaji, naomba unifungulie katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 21:8. Haleluya.
Amen. Ufunuo 21 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, Ufunuo 21 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumelisikia neno la Bwana. Haya ni maneno ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Wasioamini, waongo, wauaji, wazinzi.
Ndiyo, ndiyo.
Haleluya. Waabudu sanamu.
Amen.
Yaani hao sehemu yao ni katika ziwa la moto.
Liwakalo moto.
Ni ziwa.
Ndiyo.
Yaani hata ziwa Nyasa alioni ndani.
Haiwezekani, dogo.
Ndogo sana. Leo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa kibali hichi tena.
Amen.
Na neno hili lipate kufika kwa wana wa mji wa mwema.
Mji mwema.
Mji mwema.
Mji wa wema.
Tegeni sikio msikie habari njema ya Bwana.
Amen.
Hatukuja kuhubiri mafuta wala maji mahali hapa. Tumewaletea neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Tumewaletea neno la Bwana, mwache dhambi mpate kumjua Kristo.
Amen.
Bwana yupo anasema njoeni kwangu.
Ndio.
Njoeni kwake Yesu. Kwake Yesu kuna raha kabisa.
Amen.
Wewe usiamini. Kwa sababu unahubiriwa kila siku, hauamini. Unasema unaponda raha. Unaongopa, mwongo mwongo, mwongo mwongo, msengenyaji. Yaani hivi vitu vyote viko katika kinywa chako. Lakini neno la Bwana linakwambia wote sehemu yao ni katika lile ziwa la moto, tena liwakalo kiberiti.
Ndio.
Hiyo ndio mauti.
Amen.
Unapofanya uzinzi unakuwa kama umejiungamanisha na kahaba. Haleluya.
Amen.
Hebu nisomee kitabu cha Wakorinto 1 sura ya 6 mstari wa 15 hadi wa 18.
Wakorinto wa kwanza 1.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6
Mstari wa
15.
Neno la Bwana linasema.
Amina.
Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 15.
Yes.
Neno la Bwana linasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Haleluya.
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 17.
Mstari wa 18.
Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wamefanya zinaa ni sehemu ya starehe. Watu wanazini wakijua kwamba ile ni sehemu ya starehe. Lakini nataka nikwambie mpendwa, ikiwa mwili huu ni hekalu ya Bwana, huu mwili si wako, hili ni hekalu ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Ni hekalu takatifu ambalo Mungu amekuumba kwa ajili ya utukufu wake.
Amen.
Anakuambia unapofanya dhambi ya zinaa, ile unaifanya ndani juu ya mwili wako. Haleluya.
Amen.
Haifanyi nje, unaifanya ndani, yani juu ya mwili wako. Bwana Yesu anasema ikimbie zinaa.
Amen.
Kimbia zinaa. Lakini watu sasa hivi wanafanya, jamani nasikitika.
Mahali nilipolala ninaona watoto wadada, sijui ni wake za watu, wanakwenda kuzifanya zinaa. Ninaomba, namwambia Bwana Yesu, watazame watoto hao warehemu. Angalia wanawake hawa wanakuja wakijichomeza chomeza, wanaingia katika vyumba vya wageni, wanakwenda kufanya zinaa. Zinaa ni mbaya.
Mbaya.
Uchunge sana mwili wako huu mpendwa.
Amen.
Unajua Mungu alipokuumba, watu wengi wanasema kwamba Yesu haangalii mambo ya mwili, yaani Mungu haangalii mambo ya mwili, hashughuliki na mambo ya mwili. Lakini nataka nikwambie mpendwa, mwili huu ni hekalu la Bwana, liheshimu.
Ndiyo. Amen.
Ndiko mahali ambako Roho Mtakatifu anakaa, anakaa ndani yako.
Amen. Ndiyo.
Dhambi, dhamira ya dhambi inaanza katika moyoni. Hakuna jambo linalotoka katika mwili moja kwa moja. Dhambi hii inaanza kufukuta. Uongo unaanzia mwilini, unaanzia moyoni. Utaanza kuwaza, nikienda pale kwa mama mchungaji, nikifika namwambia mama mchungaji, bwana, mimi leo nasikia mtu fulani kafanya hivi. Kumbe ni uongo, tayari uko umeshatenda dhambi ndani ya moyo na ikatoka nje ya moyo.
Amen.
Kila kitu kinaanzia katika ulimwengu wa roho, mpendwa. Hivyo Bwana Yesu yuko hapa kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Ikimbie zinaa, kimbie uongo, usengenyaji. Dhambi hizi mnaziona ni ndogo ndogo, lakini dhambi hizi zinatukosesha kupata ufalme wa mbingu. Mwongo hata uone ufalme wa mbingu, mzinzi hata uone ufalme wa mbingu, msengenyaji hata uone ufalme wa mbingu, kila wachawi wote hawatauona ufalme wa mbingu. Haleluya!
Amen.
Ufalme wa mbingu umeandaliwa kwa wana watakatifu tu.
Amen.
Usijidanganye mpendwa, usijidanganye kwamba mimi najificha. Unajificha, unamficha mume wako, unakimbia kwenda kuzini, huku ukijua kwamba hakuna aliyekuona. Mungu wetu macho yake yako kila mahali. Anakutaka wewe uliokwenda kuzini sasa hivi utubu.
Amen.
Anakutaka wewe uliokwenda kufanya uongo sasa hivi utubu. Neno la Bwana limekuijia wewe utakapolisikia. Acha habari za uongo, acha uzinzi, acha usengenyaji, acha chuki, acha malipizi. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa sijui kama kwamba mtu anapokwenda kuzini anakuwa amejiungamanisha. Nikalikumbuka lile neno kwamba mtu mke na mume watakuwa mwili mmoja.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe unayekwenda kuzini, kama ulizini na wanaume watano, ujue kwamba katika ulimwengu wa roho una wanaume watano, bado wote hao ni waume zako. Na ndio maana watu wengi siku hizi wanaota wakifanya mapenzi na majini, ni kwa sababu ulifunga ndoa na wale watu, wale wanaume wa watu au vijana. Ili uokolewe, Yesu akutakase. Ubatizo, ukubali kubatizwa na umpokee Roho Mtakatifu, ubatizwe kwa moto. Unajua watu wengi hawajui ubatizo wa moto ni nini. Nataka nikwambie leo, ubatizo wa moto ni kwamba moto ule kazi yake ni kuteketeza vitu vilivyoko ndani ya moyo wako, ndani ya mwili.
Amen.
Yaani kama una tamaa ya zinaa, moto ule unapita. Mruhusu Roho Mtakatifu akubatize katika moto. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanakwambia ubatizo wa moto ni kukoka moto na kuruka. Hapana,
Uchawi huo.
hapana. Utakapompokea Roho Mtakatifu na akakaa ndani yako wewe, akaanza kuchoma zile tamaa zilizoko ndani ya moyo wako, utaanza kuona unabadilika. Unatamani kwenda kuzini, lakini unasikia Roho Mungu anakuambia hapana, dhambi hiyo nimekwisha iteketeza kwa moto. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Leo hii watu dhambi za kuzini wanazifanya tu ni za kawaida. Unazini, unasema nitatubu kesho. Unatubu ndio, lakini bado ile tamaa inawaka ndani yako, kwa sababu bado hujampata Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, leo geuka, geuka kabisa.
Amen.
Unapoanza kusengenya, yaani ile mtu ametoka, maana kusengenya ni mtu akitoka tu akikupa kisogo unaanza nini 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 nini. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi kubwa mbele za Bwana. Chochote kilichoandika hapa kikaandikwa kwenye neno, usikichukulie poa.
Ndiyo.
Usikichukulie poa kabisa. Bwana Yesu anatupenda sana.
Amen.
Yeye amesema wazinzi, waongo, wafiraji wote anawasamehe.
Ndiyo. Ndiyo. Wote. Ndiyo.
Mruhusu Bwana leo ingie ndani ya moyo wako akusamehe.
Amen.
Mruhusu Bwana Yesu leo akae ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wachawi wanawanga kila siku, hakuna faida wanayoipata. Anasema nitatubu kesho, anatubu kesho, anaendelea kuua watu. Bwana Yesu amesema hata urithi ufalme wa mbingu. Wewe mchawi wa mji mwema, leo njoo ujisalimishe mbele za Bwana.
Amen.
Jisalimishe mahali hapa. Bwana anakusudi na wewe.
Amen.
Yesu anakusudi na wewe kuokoe. Yesu anakusudi na wewe leo Uponye nafsi yako. Haleluya.
Amen.
Unapoisikia sauti hii, fanya haraka uje mahali hapa. Yesu anahitaji ukaokolewe. Acha leo uchawi, tua mizigo hiyo, uchawi una faida. Utakwenda kwenye ziwa lile la moto. Moto ule unaunguza, maana neno la Bwana linasema baada ya kifo ni hukumu.
Ndiyo.
Tusidanganywe kwamba kuna watu wetu wanakwenda toharani eti kwamba wataenda kuombewa.
Wataombewa.
Hata kama utaombewa sala za namna gani, kama ukutengeneza maisha yako ukiwa hai, hakuna atakaye kwenda kubadilisha kweli, atakuwa nao huko motoni.
Amen. Amen.
Watabaki wanakuombea huku moto unaungua. Watasema mtakatifu fulani, muombee mtu huyo. Kwa Bwana hakuna kuombewa kwa mtakatifu.
Haipo hiyo.
Nataka nikwambie, usipoyatengeneza matendo yako mahali hapa sasa hivi, wakati huu usipotengeneza na Bwana ukaishi maisha matakatifu, amini kwamba wewe utakwenda katika ziwa la moto.
Ndiyo. Amen.
Usidanganye kwamba watakuja kukusifu wachungaji wakati umelala pale kaburini au uko katika jeneza, wanakuaga wanasema mtu huyu alikuwa ni mzuri, kumbe alikuwa ni mzinifu, kumbe alikuwa ni mchawi, kumbe alikuwa ni mwongo. Wanasema kweli ameumaliza mwendo, ameipiga vita.
Ndiyo.
Nataka nikwambie Bwana, wakati wa kutengeneza ni sasa.
Amen.
Wakati wa kutengeneza na Bwana Yesu ni sasa, nakwambia.
Amen.
Maneno haya yamejirudia katika maandiko. Maneno haya yamejirudia katika maandiko. Ukiona jambo linarudiwa mara mbili mbili, ujue kwanza ni chukizo. Bwana Yesu hapendi mambo kama hayo. Na ndio maana anatukanya, anatuambia njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo.
Amen.
Anasema ukija kwangu ukinikubali ukaniamini na kubatizwa, hakika nitakufanya kuwa kiumbe.
Amen.
Mtu mwingine anakuambia nitawezaje kuzishinda tamaa za mwili? Tamaa za mwili zinawezekanika. Amua leo, mpe Bwana Yesu maisha yako. Tamaa za mwili hizi zinawezekanika kabisa na unakuwa mtakatifu. Maana neno la Bwana linasema anafurahishwa na watakatifu walioko mbinguni. Watakatifu walioko duniani ni wakina nani? Kama sio wewe, kama sio mimi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Wagalatia, msomaji nisomee Wagalatia 5 mstari wa 19. Haleluya. Uone kwamba maneno haya Bwana Yesu anakuwa akiyarudia, anarudia kutuonya sisi, maana imeandikwa kwa ajili ya kutuonya sisi, si kwa ajili ya kuonya viumbe vingine.
Amen.
Ni sisi wanadamu tuliopewa akili, uweza na utashi, ambaye ametumba kwa mfano wake. Hakika tunamhuzunisha Roho Mtakatifu tunapozitenda dhambi hizi.
Amen. Amen.
Hakika Roho wa Mungu anahuzunika sana.
Wagalatia 5 mstari wa 16.
19.
Mstari wa 19.
Yes.
Neno la Bwana linasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo.
Yes. Haleluya.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen.
Hawataurithi ufalme wa mbingu. Haleluya.
Amen.
Kumbe tunaona kwamba ufalme wa mbingu unapotenda mambo kama hayo yaliyotajwa mahali hapo, ni kwamba hautaurithi ufalme wa mbingu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kimbilie Bwana Yesu leo anataka kukuokoa.
Amen.
Walafi, kumbe hata ulafi pia ni dhambi.
Kula sana, umeshiba, unapakia.
Ukila sana ukashiba na ukatembea, ujue kwamba leo umetenda dhambi. Ukianza unaona unaanza kubeua na huwa kuna ushozi fulani hivi unanuka, yaani ujue kwamba hapa mimi nimemtenda Mungu dhambi. Haleluya.
Amen.
Mtu anajiuliza kuabudu sanamu ni vipi? Dhambi yoyote ambayo umeiweka kipaumbele, yaani kitu chochote kile ambacho umekiweka mbele kuliko Mungu, hiyo ni sanamu mbele za Bwana.
Amen.
Yaani hata kama wewe unamwabudu Mungu kwa namna gani, lakini unampa Mungu nafasi ya mwisho, ujue kwamba wewe unaabudu sanamu.
Amen.
Hata zile sanamu ambazo tunaziona kwenye makanisa mengine, watu wanakwenda kuabudu, wanapiga na kusujudu, wakisema kwamba sanamu zile zinasikia. Hiyo pia bado Mungu amekataa.
Amekataa kuabudu sanamu ya aina yoyote ile.
Amen.
Amekataa kuabudu kwa sababu Yesu amesema ombeni lolote lile kwa jina langu mimi.
Kwa jina la Bwana.
Hakukupa kwamba nenda ukaombe kwa jina la mtume, hakukupa kwamba nenda ukaombe kwa jina la manabii, hakukupa kwa jina la kuomba Maria, hakukupa kwa jina la kuomba Bwana mtakatifu fulani.
Amen. Maria. Ndio. Amen.
Hapana, hapo nakuwa umeabudu sanamu.
Amen. Amen.
Ukisema Mungu wa Skola umeabudu sanamu.
Meabudu sanamu.
Mungu aliyoko ni Mungu mmoja aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Aliyetuumba ameumba nchi, akaumba milima hii yote.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Utakaposema kwamba Mungu akaputa, tayari umemkosea Bwana.
Memkosea sana.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watu wengi wanasema ngoja mimi nikaabudu ile sanamu, wanachonga sanamu. Kuna wengine wanaabudu mpaka ng'ombe,
Ndio
wengine wanakwenda kusujudia majoka, wanasema joka hili tukiliomba linatuletea maji, labda kuna njaa inakuja, tukiona ishara ya joka. Joka ni ibilisi.
sana.
Maana ya joka ni ibilisi, kwa sababu shetani aliuvaa mwili wa joka akaenda kumdanganya Eva.
Shalaaniwa. Amen.
Hivyo sasa anachukua umbile hilo hilo kuja kuwadanganya watakatifu wa Bwana kwamba akitokea mahali fulani wataona kwamba pale kuna pesa. Nataka nikwambie, unaabudu sanamu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kimbia kwa Yesu, mlango uko wazi mpendwa. Siku hii ya leo unaposikia, acha uovu wote, mwambie Bwana, shughulika na moyo wangu. Ukiona kwamba huwezi, mwambie Bwana, dhambi hii mimi siwezi.
Amina, amina.
Nenda ukatubu mbele za kanisa kama huwezi kuacha uzinifu, kwa sababu unapomwaibisha shetani hata rudi tena ndani ya mwili wako, hata rudi tena kuja kukusumbua.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Yaani ukiona kwamba dhambi hii kila saa inawaka ndani ya moyo wako, mfate mchungaji, mwambie mchungaji, najitahidi sana kuacha dhambi hii, lakini mimi siwezi. Hata kuombea. Ukiona bado, ili kumwaibisha shetani, ukija mbele ya madhabahu ukasimama ukasema, wapendwa, leo mimi dhambi hii nimekuja kuiaibisha, dhambi ya uzinifu imekataa kutoka mwilini kwangu, hakika Yesu atakukomboa.
Amen.
Kubali na ubatizwe, mpokee Roho Mtakatifu, ubatizwe kwa moto.
Haleluya. Ndio. Amen.
Moto unapoingia ndani yako unaunguza kila kitu, tamaa zote zinaunguzwa. Tamaa zote zinaunguzwa, na ndiyo kazi ya moto. Kazi ya moto ni kuteketeza kila chochote kile kinachokuja, maana moto utakaoteketeza dunia nzima, watenda dhambi wote watateketezwa kwa moto.
Amen.
Na ndio maana tunaye Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ambaye anatubatiza kwa moto. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tukibatizwa kwa jina la Yesu tunazipata nguvu, tunampata Roho Mtakatifu, na moto ule unaendelea kuchochea katika miili yetu. Kwa hiyo tamaa za uzinzi hazitakuwepo ndani ya mwili, tutazitoa zote kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie mpendwa,
Ndio, ndio.
Yesu ametuletea habari njema. Sikuja kuhubiri habari ya mafanikio hapa, nimekuja kuhubiri habari ya watu waache dhambi wafuate Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja kuhubiri ile kweli, watu wabaki kuwa wapate kuijua kweli.
Amina.
Siku ya kwanza tumehubiri kwamba watu wote waziache dhambi wamfuate Kristo waijue kweli, maana njia ile ni nyembamba. Maana tunasema neno la Bwana linasema kwamba hiyo siku itakuwa ni siku ya njaa, hamtapata kuja kuyasikia maneno ya Bwana. Leo hii tunaomba, leo hii tunahubiri hapa, mnatuona kwamba sisi tumekoswa kazi, lakini Bwana anakusudi na mtu mmoja katika mji huu. Wewe ulioko ndani unayesikia sauti hii, ulioko barabara unayesikia sauti hii, njoo kwa Yesu. Yesu anakusudi na wewe. Yesu amekuja kwa ajili ya nafsi moja tu, hakuja kwa ajili ya watu wengi, amekuja kwa ajili yako wewe mpendwa unaisikia neno hili Bwana.
Amen. Amen.
Yesu anataka kukuokoa. Acha tamaa, acha uzinzi, acha ulevi. Ulevi si kunywa pombe tu. Kuna ulevi wa mipira siku hizi. Mtu yuko tayari kuacha kwenda kanisani akashabikia Simba na Yanga. Huo ni ulevi tayari, huo ni ulevi, na pia hiyo ni sanamu ndani yake tena.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Yaani tunaambiwa tuingie ibada saa fulani na mpira unaanza saa 10. Yaani huyu mchungaji leo vipi, mbona amalizi? Umeshakuwa mlevi, si mpaka unywe pombe uanze kutembea hivi unayumbayumba. Hapana. Mtu mwingine anakuambia mimi si mzinifu, Sio mnywaji pombe, lakini ulevi wangu ni mpira. Yaani anaona kwamba ana sifa, anajisifu kwamba vile vitu anavyoona ni vitu vya maana ndani yake. Nakwambia mtumishi wa Bwana, wewe unayenisikiliza leo, ulevi si kunywa pombe tu, ulevi hata kushabikia vitu visivyokuwa vya maana. Kwa maana unapokwenda kushabikia mle kuna machukizo, lazima mtapata kurushana maneno, kuna maneno matusi.
Amen. Ndiyo.
Vinywa hivi havijaumbwa kwa ajili ya matusi, vinywa hivi vimeumbwa kwa ajili ya kubariki. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie mama, acha vigenge vya kutembea, unakaa unasengenya wenzako, ukitoka hapo unasema uongo, ukitoka hapo yani unaona vitu vya kawaida, lakini Bwana anakuambia hautaurithi ufalme wa mbingu, hautaurithi ufalme wa mbingu.
Amen.
Neno hili limekuja, inaonekana watu wa Mji Mwema Mungu anawapenda sana.
Sana.
Jumbe hizi toka Jumatano mpaka leo, jumbe hizi hata mimi mwenyewe nazishangaa. Nikisema kwamba nakwenda kuhubiri kitu cha namna hii, Mungu anakuambia hapana. Kawaambia watu waache dhambi hizi. Dhambi hizi wanaziona ni ndogo ndogo, lakini zitawapeleka motoni.
Amen.
Hakuna siku utaimbiwa parapanda inalia. Yaani wakati wanaimba parapanda, kwanza unaambia, yaani ile ukikata roho tap, tayari hukumu. Unaanza kuungua moto. Ukiwa huku watu wanakupigia mapambio, wanaimba na kuimba wakikusifia, lakini huku unateketea na moto. Kwa sababu ya dhambi tu hii ambayo uliona ni ndogo, ukashindwa kuitubia. Yaani watu wengi wanaona dhambi ni uaji, ndio wanaona dhambi.
Amen.
Lakini nataka nikwambie uongo ni dhambi kubwa sana mbele za Bwana. Haleluya. Kwa sababu tunaambiwa wewe ukiwa muongo, ukianza kuongopa, kumbuka kwamba neno la Bwana linasema ni wana wa Ibilisi.
Amen. Amen.
Unapoanza tu kudanganya, kumbuka kwa mimi nitakaposema uongo, baba yangu ni Ibilisi. Haleluya.
Amen.
Tuache uongo, tuache masengenyo, tuache ushirikina, tuache uchawi. Haleluya.
Amen.
Wewe unayezini, ujue umeungamanishwa, mwili wako umekuwa pamoja na kahaba. Kahaba unamjua? Ni yule mwanamke anayetoka asubuhi au usiku akivalia nguo zake kwenda kuwatafuta wanaume mabarabarani ili akapate kwenda kuzini nao.
Biashara.
Anafanya biashara.
Ndiyo.
Anasema maisha ni magumu, ni bora nikauze mwili wangu. Ukifanya namna hiyo ni chukizo mbele za Bwana, kwa sababu Bwana anasema mwili huo ni hekalu la Bwana, ni mahali ambako Roho Mtakatifu anakaa.
Amen.
Inakuwaje leo unakwenda kunajisi?
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajipa moyo sana tukisema tunayo neema. Mpendwa, nataka nikwambie, wakati utafika neema hiyo hautaiona. Kimbia kwa Bwana leo, kimbia kwa Yesu akaokoe maisha yako. Neno lake ni jepesi tu, mwenyewe anakuambia ukiamini, ukinikiri kwamba mimi ni Bwana na Mwokozi wako, unao uzima wa milele.
Ndiyo. Amen.
Kwa Yesu kuna maji ya uzima.
Amina, amina.
Ukianywa maji hautasikia kiu.
Kiu tena.
Mungu wetu aturehemu sana, awarehemu watu wa Mji Mwema, awarehemu sana.
Amen.
Wivu, kijicho, vyote hivyo ni dhambi mbele za Bwana. Mungu anapombariki mtu, wewe mwambie naona umebarikiwa mtumishi. Mungu akuongezee zaidi na zaidi. Unapombariki mwenzako na Mungu naye anakubariki. Haleluya. Kinywa kinachotoa baraka na wewe pia utabarikiwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kimbia kwa Bwana.
Amen.
Kimbia kwa Bwana mpendwa. Acha tamaa, acha roho mbaya, acha chuki, wapende watu. Utakuta mtu anakuambia mimi nampenda Mungu, anakuambia anakwenda kujitambulisha, Bwana Yesu asifiwe, majina yangu naitwa fulani na fulani, ninampenda Yesu, nimeokoka. Ndani yake ana makando kando mengi. Anampenda Yesu na huku ndugu yake hampendi.
Huko ana michepuko.
Anampenda Yesu huku ana michepuko huko.
Ndiyo.
Anawaza nikitoka hapa leo fulani ana leo nitamkuta, atakutana naye wapi?
Nakutana wapi?
Huku umetoka kumpigia Bwana Yesu. Huo ni unafiki mpendwa.
Kabisa.
Ndio maana unajua nimegundua kwamba kuna watu wanajifungia baraka kwa kutenda dhambi. Hasa sisi tunaosema tumeokoka, alafu huku tunafanya mambo mabaya. Nilionyeshwa huu mji, roho za uzinifu ni mwingi sana. Yaani niliona roho za uzinifu ni nyingi sana, yaani kama vile zimemwagwa kwenye huu mji. Nikawa namshangaa Bwana usiku wa juzi nimeona hizi roho, nikaanza kuwaza hizi roho ni nini, lakini kumbe Bwana akasema nenda kahubirie kwa habari za uzinifu. Wewe mwanamke unaozini na mume wa mtu, leo acha tabia hiyo, kimbia kwa Yesu apate kukuokoa.
Amen.
Acha tunza mwili huo, likawa ni hekalu la Bwana.
Amen. Amen.
Tunajidanganya kwamba siku ya mwisho tutapewa mwili. Hajui mwili hii itawekewa utukufu, utakuwa ni utukufu ndani ya mwili huu. Na ndio maana watu watakapofufuliwa watapewa miili.
Amen.
Unaambiwa mimi huu mwili huu hata ni kitu gani utaoza tu huko. Asikudanganye Bwana, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Neno la Bwana haliwezi likasema uongo. Anakwambia hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo. Yaani hichi ni kiungo cha Kristo.
Amen.
Unapofanya dhambi unamtaabisha Kristo.
Amen.
Ukiona kiungo chako kimoja anakwambia kitakukosesha mbingu.
Kikata.
Kama ni mkono huu, wewe ukate utupilie. Sio dhambi ukikata mkono kwa ajili ya dhambi hiyo, sio dhambi.
Amen.
Ukiona macho yako kila saa ni kutamani tamani, unaona kwamba hili jicho mimi litalisababisha nisiende mbinguni, niling'oe. Wewe huwezi kuhukumiwa kwa sababu umeling'oa kwa ajili ya kupata ufalme wa mbingu.
Amen.
Haleluya.
Amen.